Yamekuwa watu wengi wakijiuliza kwamba ni nani ambaye anamtafuta kocha na ni nani pia anafanya usajili, kwamba huyu mchezaji kutokana labda na mifumo yetu Simba anaweza akaingia kwenye mifumo yetu na akatusaidia kwenye usajili wa kocha na kwenye usajili wa mchezaji.
Duniani kote makocha huwa hawasajili.
Mm.
Sawa, eh?
Naam.
Duniani kote makocha huwa hawasajili.
Mm.
Makocha wanachokifanya wao ni kupendekeza nafasi, yani uhitaji. Kocha anakuja kuleta uhitaji, atasema hivi, mimi katika kikosi changu nahitaji center forward, nahitaji midfield, labda attacking au holding, au nahitaji winger, au nahitaji fullbacks, au nahitaji center back, au nahitaji goalkeeper.
Mm.
Lakini hawezi kusema kwamba namhitaji goalkeeper huyu hapa Onana, namhitaji labda goalkeeper huyu, au namhitaji center forward huyu hapa Baleke.
Mm. Mm.
Hapana, huwa wanatoa position. Klabu zina vitu viwili, aidha inaweza kawa na kamati ya ufundi au ikawa na mkurugenzi wa ufundi.
Mm. Mm.
Sisi Simba Sports Club tuna kamati ya ufundi.
Ah, okay.
Katika kamati hii ina watu ambao ni wabobevu na wanajua mambo ya ufundi wa mpira wa miguu.
Mm.
Kwa hiyo katika kusajili, kamati hii ya ufundi inafanya kazi pamoja na maskauti mbalimbali ambao wako Afrika na nje ya Afrika.
Ah, okay.
Wanatoa mapendekezo ya wachezaji wengi, umeona?
Mm.
Sasa jinsi gani unasajili wachezaji? Sisi kama Simba Sports Club hatuwezi kufanana na Mamelodi, hatuwezi kufanana na Ahly, umeelewa?
Kwa sababu gani?
Lakini vile vile hatuwezi kufanana na EF
Kwa sababu gani ya hivyo vilabu?
kwa maana ya kwanza ya kibajeti, lakini pili ya aina ya wachezaji ambao tunawahitaji.
Mm. Ah, okay.
Sio, umeelewa?
Naam.
Utaletewa mchezaji ni mzuri, eh? Labda mfano nikutoa mfano mmoja tu. Al Ahly juzi wamemsajili Modeste kutoka Dortmund.
Naam. Naam.
Simba hatuwezi, huo ndio uhalisia.
Naam.
Sio, umeelewa?
Lakini mashabiki pia tunawaambia hivyo.
Of course tunaambia kwamba sisi pamoja tutajikuna kadri ya urefu wa kamba yetu.
Ah, okay.